Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Habari za siku?
Njema.
Mimi nakufahamu, lakini watazamaji, wanachama wanaweza kuwa sikufahamu.
Naam.
Hebu jitambulishe, wewe ni nani?
Mimi kwanza naitwa Karume Jeremia Munda.
Ehe.
Kwa jina maarufu naitwa Mjelajela.
Ehe.
Lakini nimepata jina tena lingine ambalo nafikiri litakuwa jina la tishio tena zaidi.
Hilo jina jipya sasa.
Jipya kabisa.
Ehe.
Ambao yani nimeipata wakati niko Chato kwa Magufuli.
Ehe, jina gani hilo?
Ambao nilipewa jina la Master.
Master. Karibu sana Master.
Asante.
Niambie wewe ni kiongozi wa nafasi ipi? Mwenyekiti, katibu wa wapi? Hebu waeleze wanachama, wananchi, wewe ni kiongozi wa wapi?
Mimi natoka mkoa wa Mara na jimbo langu ni jimbo la Rorya.
Na ni nani nafasi yako?
Cheo changu mimi ni mjumbe wa kuchaguliwa halmashauri kuu mkutano uliopita.
Okay.
Lakini pia kwa sasa mimi ni katibu aliyeteuliwa na kamati kuu kuwa katibu wa mkoa wa Mara.
Ndugu yangu hongera sana.
Shukrani sana.
Umeukoa ukatibu.
Naam.
Hongera sana.
Naam.
Karibu, unajisikiaje leo kuwepo makao makuu ya chama kwenye kikao cha halmashauri kuu ambacho kinakuja kufanyika hapa makao ya chama?
Asante.
Unajisikiaje?
Kwanza mimi nina furaha kubwa sana.
Ehe.
Pamoja na kwamba mimi ni mwanachama toka 2020 na nimekuwa nikihudhuria vikao vingi vya chama tunakuwa tukifanya kwenye kumbi za kukodi.
Ehe.
Kwa mara ya kwanza mwaka huu 2024 tarehe 12 Februari tunakwenda kufanya kwenye ukumbi wetu wa Hakainde Hichilema.
Ehe.
Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo chama imeifanya, na ndugu zangu ambao nao wamechaguliwa kama mimi na kuteuliwa kama mimi, ambao kwa mara ya kwanza wanafika kwenye jengo letu la ACT Wazalendo, wanajua kabisa kwamba kumbe chama hiki ndio chama kilichojipanga, chama chenye ukumbi.
Ehe. Shukrani sana.
Shukrani.
Shukrani sana. Karibu kwa ajili ya kikao.
Niko pamoja na Imshafika Mwakisulu.
Asante sana. Shikamoo mamangu.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, habari za safari?
Mi nzuri kabisa, asante,
Pole na safari. Karibu Dar es Salaam, makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Naomba jitambulishe, wewe ni nani na unatokea wapi?
asante sana. Mimi kwa majina naitwa Odavia Choya Ndubashe, ninatokea mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu vijijini.
Umetokea Kigoma?
Wilaya ya Kasulu vijijini, Mwakeye, Mwaraye.
Mwake. Shukrani sana, shukrani sana. Mama yangu, wewe ni mara yako ya kwanza kushiriki halmashauri kuu au umeshashiriki vikao vya halmashauri kuu?
Mimi ni mara yangu ya pili kushiriki vikao vya halmashauri kuu.
Ehe. Na unajisikiaje leo kuwepo hapa makao makuu ya chama kwa ajili ya kikao cha halmashauri kuu kwa mara ya kwanza kinafanyikia hapa?
Yaani najisikia vizuri sana, niko na raha
Umejaa raha.
kwa sababu nakipenda chama changu, ninakipambania na nitakifia.
Ehe. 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 Asante. Hebu tuambie Kigoma wanasemaje? Wamejiandaaje na uchaguzi zijazo za ndani ya chama? Tunakwenda kwenye mkutano mkuu wa chama, lakini baada ya mkutano mkuu wa chama kipenga cha uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja. Nyie mmejiandaaje watu wa Kigoma?
Yaani tumejiandaa vizuri sana kwa sababu tuko kwenye mapambano makali mno. Hatimaye hata hiki chama tawala kinaona wivu kabisa kwa sababu ya mapambano.
Okay. Kwa hiyo mnatuhakikishia halmashauri ya Kigoma tunaichukua safari hii.
Tunaichukua kama Kasulu vijijini, tunachukua madiwani wote.
Haya, kila la heri. Shukrani sana. Nani wapo?
Ninapambana sana kwa sababu mimi ni katibu ngome ya wakina mama jimbo.
Shukrani sana. Ehe.
Hii ni safari, yani awamu ya pili, miaka 10, na chama changu katika kata mimi ndio nimekijenga na nikakiinua, mimi ndio mpambanaji mpaka pale Rusesa, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu vijijini, wanasema mama wa ST.
Aha. Ah. Aha. Aha. Kwa hiyo tuna uhakika na madiwani wa kutosha Kasulu.
Yani wanatosha kabisa, yani mbunge anatosha.
Tuna uhakika wa mbunge Kasulu. Karibu sana, karibu sana kwenye kikao na kutakia kikao chema. Shukrani sana.
Asante, asante.
Karibu sana. Karibu, jitambulishe ndugu yangu, wanachama, wapenzi, watazamaji, wananchi wa kufahamu wewe ni nani. Karibu, jitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Ruben John Bujiku, ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Geita. Nimefurahi sana leo kushiriki kikao cha halmashauri kuu kwa mara ya kwanza. Kwa kweli kimekuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu tunakwenda kufanya siasa ya chama kuitoa juu, kuifikisha kwa wananchi. Asante.
Na unaweza kutueleza nini matarajio yako baada ya kikao huku Geita, mmejipangaje kuelekea chaguzi zijazo?
Asante. Sisi kama Geita, kutokana na vikao mbalimbali ambavyo tushakaa vya secretariat pamoja na kamati ya uongozi, tumefikia maliziano mbalimbali ambapo muhimu zaidi ni kuhakikisha tunasimamisha wagombea katika kila mitaa na katika kila kijiji. Vivyo hivyo tutakapoingia katika uchaguzi wa madiwani na wabunge mnamo 2025, tutahakikisha tunasimamisha au inawezekana kupata kura nyingi sana za rais ambaye atasimamishwa kupitia chama chetu cha ACT Wazalendo.
Karibu nikutambue wewe ni nani, unatokea wapi? Karibu sana, jitambulishe wewe ni nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Pendo Dominic Manyanya, ni mjumbe wa halmashauri kuu wa kuteuliwa, natoka mkoa wa Mwanza, jimbo la Magu, kata ya Isandula, kitongoji cha Isandula A.
Nimekuona Pendo, wewe ndio Pendo. Nashukuru kufahamu sana.
Mimi ndo Pendo.
Karibu sana.
Asante, asante.
Je, hii ni mara yako ya kwanza kushiriki halmashauri kuu au umeshashiriki halmashauri kuu?
Hapana, mimi hii ni mara yangu ya kwanza kulingana na jinsi nilivyoingia kwenye chama.
Ehe.
Nina kama mwaka mmoja nimeingia ACT Wazalendo.
Aha. Aha. Ehe.
Nimefurahi kwa ACT Wazalendo.
Okay. Karibu sana. Je, unatarajia nini kwenye kikao cha leo? Unatarajia nini? Kwa sababu tunakuja kushiriki, unafahamu tuko kwenye uchaguzi wa ndani ya chama na kikao hichi ni kikubwa. Matarajio yako ni nini kwenye kikao cha leo?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika siku ya leo na kufika mahali hapa kwenye ofisi zetu za chama cha ACT Wazalendo. Yaani nina matumaini makubwa na nina matumaini makubwa na viongozi wangu wa chama cha ACT Wazalendo.
Alaikum salam, habari?
Salama za safari.
Nzuri sana.
Pole na safari.
Asante sana.
Karibu Dar es Salaam, karibu makao makuu ya chama, karibu kwenye kikao cha halmashauri kuu.
Asante sana, nimekaribia.
Asante. Hebu waambie wapenzi watazamaji, wanachama, wajumbe wa halmashauri kuu, wewe ni nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Mbarak Dude, natokea katika kisiwa cha Unguja kwenye mkoa wa Magharibi B, na kule na nafasi ya katibu mwenezi wa jimbo la Mwanakwerekwe.
Ah, hongera sana.
Asante.
Hongera sana kwa kuteuliwa kwa katibu.
Asante sana.
Hongera sana. Je, hii ni mara yako ya kwanza au umeshawahi kushiriki vikao vya halmashauri kuu?
Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu wa kuchaguliwa ambaye naendelea katika ngwe yangu ya mwisho sasa hivi.
Wa kuchaguliwa. Okay.
Naona leo naenda kukamilisha nafasi yangu hii. Kwa hivyo sio mara ya kwanza, nimeshiriki vikao kadhaa.
Ya, okay. Hii ni ungo yako ya pili. Okay. Okay. Je, unasemaje kuhusu leo halmashauri kuu kufanyika kwenye ukumbi wetu binafsi wa chama? Unaweza kulizungumzia hilo kama umeshashiriki vikao? Na mara zote tumekuwa tukifanya vikao nje ya upo. Je, wewe leo unasemaje kuhusu kushiriki mkutano wetu hapa?
Binafsi nimefurahi sana kuona kwamba leo tuna sehemu ya kujivunia kama ni wanataasisi ya ACT Wazalendo, kwa sababu mimi nilipojiunga na chama cha ACT Wazalendo na nilipochaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu, ilikuwa hatuna ofisi kubwa kama hii.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi nafurahi kuona kwamba tunakwenda kufanya mkutano huu wa mwisho katika kipindi changu cha halmashauri kuu katika ofisi yetu wenyewe. Najivunia sana jambo hili na ni mafanikio yetu. Kwa hivyo tujipongeze sote kwa pamoja.
Shukrani sana, mimi nakutakia kikao chema. Karibu sana.
Asante sana. ACT Wazalendo daima.
Asante sana.
Asante.